Za kimataifa, hata Azam msimu huu ikitokea kwenye hatua makundi anapata point kwa mfano kwa timu zingine, still atakuwa bado na vitu vingi vya kujifunza. Msimu mmoja, msimu ukawa wa kwanza wewe kuingia kwenye mashindano ya kimataifa na ukafika hatua makundi, haukutoshi kujiona una experience. Hayo yamedhihirika kwa klabu nyingine. Kwa mfano, si tuliona msimu uliopita Yanga kaishia hatua makundi, ukienda nyuma yake alifika robo fainali. Kwa hiyo haijalishi umeingia mara ngapi hatua makundi, Azam mimi naona bado ana safari ndefu ya kujifunza, isipokuwa sasa hivi inawezekana ikawa ni sehemu kubwa sana kwao ya historia, kama wamezungumza kocha msaidizi Kassim Liogope, kwa sababu hakuna timu, hakuna kocha aliyewahi kufanya hivyo akiwa na Azam kuipeleka hatua makundi. Lakini kikubwa mimi naamini kuna kitu walijifunza kutoka kwa wale wa Sudan. Wale wa Sudani licha ya kwamba walifungwa kwao, lakini walipokuja hapa walibadilika kidogo, na ndicho hicho ambacho naamini Azam wanakitegemea pia watakiona kwa KMKM. Haitacheza kama ilivyocheza mechi ya kwanza kule Zanzibar. Kwa hiyo ni mechi ya kihistoria kwa Azam leo kuipeleka timu kwenye hatua makundi, lakini ni kipindi ambacho timu inapata muda wa kuendelea kugrow. Timu kama Azam bado ni timu ndogo kwenye michuano ya kimataifa, ndio bado level yao iko chini. Kwa hiyo kwenye kipindi kama hicho akifika hatua makundi, kwangu mimi sitowadai kwenda robo finali. Mimi nataka wapate experience ya makundi kwanza msimu huu mmoja, then kwanza msimu ujao at least tunaweza tukademand kwa Azam sasa, hebu advance kutoka makundi kwenda kwenye hatua mtoano.